Sijida ya kushukuru. Uislamu umemwamuru binadamu kumsujudia Mwenyezi Mungu kwa kumshukuru kwa jambo la kumfurahisha. Abubakar kama anavyopokea kutoka kwa Mtume, rehma na amani zimfikie yeye, kuwa akijiwa na jambo la furaha au akabashiriwa nalo, alikuwa akipomoka kusujudu akimshukuru Mwenyezi Mungu. Na katika sijida ya shukrani, Muislamu atapiga takbir kabla kupomoka kwa kusujudu, na atasema Subhana rabbiyal a'la, yani kutakasika na kwa Mola wangu aliye juu, na msifu Mola wake kwa neema alizomneemesha. Kisha atainuka kutoka kwenye sijida yake bila kupiga takbir wala kupiga salamu. Sijida ya kisomo. Pia Uislamu umeweka sijida ya kisomo pale mwenye kusoma Qur'ani anapopita kwenye aya yenye sijida, awe ndani ya swala au nje yake. Imepokewa na Ibn Umar, radhi za Mola ziwe naye, akisema Mtume alikuwa akitusomea sura yenye sijida na kusujudu na sisi tukisujudu. Na kabla ya kusujudu, anayesoma au anayesikiliza atapiga takbira na kisha aseme katika sijida Subhana rabbil a'la, yani kutakasika na kwa Mola wangu aliye juu. Naombe kwa kusema uso wangu umemsujudia aliyeumba na kupasua sehemu za kusikia na kuona kwa uwezo wake na nguvu zake. Na aseme, ewe Mola, niandikie thawabu kutoka kwako kwa sijida hii, na uniondolee kwayo dhambi, na unifanyie mimi kwako ni mteule, na uitakabalie sijida hii kama ulivyomtakabalia mja wako Daud. Kisha atapiga takbira na inuke kutoka kwenye kusujudu akiwa yuko katika swala, na akiwa hayumo kwenye swala atainuka bila kupiga takbir wala salamu. Na wanavyoni wameamua kwamba msafiri akisoma aya ya sijida akiwa juu ya kipando atashuka asujudu sijida ya kisomo. Ikiwa ni vigumu kwake kufanya hivyo, atasujudu kuashiria kwa kichwa chake. Na pia wamesema kwamba mwenye kusoma akiikariri aya ya sijida itamtosheleza kusujudu mara moja. Na yataka ijulikane kwamba mwenye kusoma akiwa hakusujudu hata sujudu mwenye kusikiliza, kwa kuwa yeye anamfuata yeye katika kisomo. Kadhalika mwenye kusikia aya ya sijida bila kukusudia, kama vile mpita njia, basi hatakiwi kusujudu. Vile vile wamekubali wanavyoni kwamba si makosa kusujudu sijida kisomo katika nyakati zilizokatazwa kuswali.